Binafsi yangu, maoni zangu mimi kama MCPT na naziongea leo, niko hapa katika kipindi ya The Bantu nikitazama mwenendo wa siasa za Tanzania hasa kuelekea uchaguzi, ni wazi kabisa Chadema waoni wakienda kushiriki uchaguzi.
And then walishatolewa, they're not going to do it.
Uko naona yani unaona kabisa na uone dalili za wao kufanikiwa kuzuia uchaguzi kama ile ajenda ya no reform no election.
No election.
Binafsi najisikia vibaya, nilitamani kuona Chadema inaingia katika uchaguzi kwa sababu ni chama ya upinzani ambayo unapoiweka katika mizani na vyama vingine, basi unaona ni chama ambayo inaweza ikakompea na CCM katika
Oh, ni kama debate, yeah? You oppose and propose. So we want to see a little bit of a competition.
yes, uwezo ya kujenga, yes, uwezo wa kujenga hoja, lakini pia hata ushawishi kwa wapiga kura tofauti na hizi vyama za siasa. Na naona hiyo nafasi ikienda kuondoka, ile nguvu ya upinzani ikienda kuondoka baada ya uchaguzi, na pengine ikaenda kwa chama ingine, aidha CHAUMMA ama ACT Wazalendo.
Yeah.
Ukiangalia hata sasa Chadema wamekuwa sasa hivi ni washabiki wa siasa za Tanzania na vyama za siasa kuliko wao kuwa wapinzani na kushabikiwa.
Na upinzani.
Huko naona mfano sasa hivi ukiangalia viongozi hata wale wa juu wa CCM wenyewe ndio wamekuwa wakikosoa na kupongeza maamuzi ya teuzi za kuwateua wagombea wa vyama za siasa zingine. Inashangaza, yani inashangaza. Leo hii unamkuta kuna kiongozi wa juu wa Chadema anapongeza, anashauri, anakosoa teuzi ambazo zimefanywa na vyama zingine za siasa, wakati ni chama ambayo pengine ingekuwa katika hizi shughuli za siasa, huenda ingekuwa na wakati mzuri zaidi wa kuendelea kuongeza ushawishi, kwa sababu vyama ya siasa ni kushindana.
Yeah, lakini I think at the end of the day kwa sababu ya wao kuja na walichokileta, unajua wamekuja by force. Na the way our country is, I think ilikuwa rahisi ya wao kutolewa kwanza because hatutaki disruptions. Sawa? Kwa wamewaweka kando for now. Kwa sababu we have no idea what's your agenda. We know your agenda is no reform, no elections. Lakini what's your agenda after that? Mnakuja na chaos au mnakuja na peace?
Sasa
That's the problem ambao ndio maana wakastopishwa, right?
about agenda, kiuhalisia ukiangalia Chadema wameshindwa kusimamia pia kusimamia agenda no reform no election. Wakati inaanza unaona kabisa ilianza kwa speed ndogo, baadaye ikakua na watu hata through mitandao za kijamii watu walipokea.
Kubwa.
Unakumbuka zamani mtu ilikuwa ukiposti kitu comment pale unakuta mfano labda mimi waga na posti napata comment 2 au 3, lakini kuna wakati ulikuwa unakuta napata comment 200 na zote zikiwa na hashtag hii no reform no election.
Moja. Actually, it's still going until now.
Sasa hivi zimepungua.
No, inaendelea. Kwa sababu kuna sehemu pia unauza comments unaona ti ti ti.
Sasa hivi zimepungua. Tafsiri yake ni kwamba ile agenda inaanza
Kufinya.
kufifia. Na hiyo kwa sababu gani? Ukiangalia wale ambao wanapaswa kusimamia agenda, wao pia wamekuwa wanarukia agenda zingine. Yaani leo limeibuka la Polepole,
Okay, so do you think
leo imeibuka msiba wa Ndugai, leo imeibuka kitu
kwa wait. Kwa unahisi kwamba if wangekuwa wameenda in a very right form way, of course na agenda yao ya no reform no elections, wanaweza kuingia kwenye elections.
paswa.
Wangeweza kuingia kwenye elections.
Sasa hayo yalikuwa baadaye sana kuweza kujua kama ingekuwa vipi, kwa sababu wao walisema pasipo mabadiliko ya sheria za uchaguzi watauzuia uchaguzi, sio hawataingia, watauzuia uchaguzi.
Okay. Watauzuia. And that's how it backfired.
Na ukiangalia mpaka hivi leo ni wazi ni ngumu kuweza kufanyika hizo mabadiliko, kwa sababu ukiangalia vyama zingine tayari zimeonyesha nia na wanaendelea na michakato ya kushiriki uchaguzi ambayo itafanyika mwezi Oktoba.
Oktoba.
Huko naona, na kuna vyama ambazo zingine wanazungumza, wanasema tulishakaa, mabadiliko za sheria ya uchaguzi zilikwisha kufanyika. Kwa hiyo inaonekana ni kama takwa la zaidi ambalo ni ajenda ambayo inabebwa zaidi na Na Chadema wao kama wao na kuliko vyama zingine hizo 19, 18 ambazo zimebaki. Kwa ACT wao wanasema panayo haja ya kufanyika mabadiliko za sheria ya uchaguzi, lakini si kwa kususia ama kuzuia uchaguzi, bali ni kushiriki uchaguzi, alafu baada ya hapo unapokuwa umepata nafasi kwenda mbele katika ngazi maalum za kuweza kuwasilisha hoja hizo za kutaka mabadiliko hizo za sheria ya uchaguzi kwa maana ya bungeni. Uko naona kuwasilisha hoja hizo za kutaka nini mabadiliko ya sheria hizo za uchaguzi ziweze kufanyika kuliko kuzuia. Ukikala pembeni inakuwa ngumu kuweza kupaza hiyo sauti. Ndio maana wakasema hatususi. Kuna kauli wanasema muuni asusiwi, ambao Muuni asusiwi wanakuwa wanazungumza katika namna hiyo.
Muuni asusiwi.
So uchaguzi na matokeo ambayo yatatokea, tutegemee kuona chama cha upinzani sasa kikiwa sio Chadema tena bali ni kingine. Kama si ACT Basi inaweza ikawa CHAUMMA.
Au CHAUMMA.
Kwa sababu matokeo ya kura ndio ambayo na viti ambazo watapata ndio ambayo itaenda kudetermine sasa nani ndio chama kikuu ya upinzani bungeni.
We are waiting. This is interesting. Mpaka mwezi wa 10 hiyo.
Mpaka mwezi ya 10.
The Bantu, The Bantu.